Ukisoma kitabu cha Waebrania anasema Yesu Kristo alikuwa ni mwamba unaotembea. Walipokuwa wanafika kwenye mabonde ya maji walikunywa maji. Walipofika jangwani walikuwa wanakuta mwamba unaotoa maji, wanakunywa maji, mwamba unaobubujika. Wanaondoka, wanauacha mwamba, wanatembea. Ulikuwa na Mungu anawasubiri mahali ambapo hakuna msaada wowote, mahali ambapo ni jangwa tupu, hakuna mtu wa kuwaletea maji. Hata kama wangechimba maji hawawezi kuyapata. Walikuwa wanaukuta mwamba paonekane. Haleluya! Tembea kwa imani, utafika mahali pakavu. Tembea kwa imani, kile unachokiona mbele yako kitaachia. Tembea kwa imani, mafuriko yatakoma. Tembea kwa imani, neno la Mungu lipo inakuhakikishia usalama. Tembea kwa imani, iko nguvu ya Mungu iko pamoja na wewe, uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe. Mungu alimwambia Musa, inatosha kuzunguka mlima Seiri, inatosha vilio walivyolia, inatosha kuzunguka kwenye milima pasipopanda mche wala mavuno, inatosha kuzunguka kwenye jangwa, jangwa la vilio ambalo huwezi kujenga nyumba, huwezi kupanda chochote, huwezi kupata chochote jangwani. Lakini bado Mungu anamwambia Musa, inatosha, Musa, inatosha, inatosha, anatosha, inatosha. Akamwambia Musa, waambie mtapita katikati ya wale mnaowaogopa. Sasa ni zamu yao kuwaogopa, Waedomu watawaogopa. Nimeweka utisho kwenu, nimeweka uwepo wangu, nimeweka utisho juu yenu, halafu tembeeni. Nao wakaanza kutembea, wakapita katikati ya mataifa mbalimbali, wakawapita wa Moabi, wana wa Rutu, wakawapita wana wa Seiri, wana wa Esau, utisho ukiwa juu yao. Kwa sababu nini? Wamekubali kutembea. Mtu yeyote anayekubali kutembea, unakubali kutembea na Yesu, unakubali kutembea na Mungu, ukakubali kuliangalia na Mungu, ukatembea na Baba, halafu bila kuangalia chochote, haijalishi kuna nini kitatokea, halafu unatembea unasema, kwangu Yesu ni wa samari. Unaendelea kutembea, nakwambia hivi, hiyo mto wa Yordani itakauka, hilo jaribu itakauka, hiyo kitu kitaondoka, huo mzigo utaondoka. Mungu anaiangalia imani ulionayo, anaipima imani yako kwa neno lake.